Muislamu unaswali Allahu Akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo. Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, leo insha Allah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na duaul istifta au al-adhkar alwarida عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد تكبيرة الإحرام. Dua zilizothibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama baada ya kutoa takbiratul ihram na kuweka mikono yako kifuani, ni mambo gani inatakiwa usome? Ni dua gani inatakiwa uzisome? Dua ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, dua za ufunguzi wa swala zipo aina tofauti tofauti. Kwa maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alifundisha aina zaidi ya moja, na aina zote ni sahihi, na Muislamu upo huru. Ukitaka swala hii unatumia dua fulani, swala nyingine unatumia dua nyingine, swala nyingine unatumia dua nyingine, ili mradi unachanganya changanya. Ni jambo ambalo halina matatizo, na ikibidi labda hizo nyingine huzijui au huwezi kuzisoma, ukawa unasoma tu moja tu katika sala zako zote za sunna za faradhi, vile vile halina tatizo. Ndugu zangu katika imani, tutaanza na dua ya kwanza iliyothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ni dua au ni ufunguzi wa swala uliopokelewa na Aba Huraira radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aba Huraira anasema ya kwamba Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama idha kabbara fi salati sakata hunaihatan qabla an yaqraa, faqultu ya rasul Allah bi abi anta wa ummi araaita sukutaka baina takbir walqiraa ma taqul? Qala aqulu allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina almashriq walmaghribi allahumma naqini min khatayaya kama yunaqqa thawbu alabyadu min ad-danasi allahumma ghsilni min khatayaya bilmai wathalji walbaradi. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim. Aba Huraira radhiyallahu anhu wa arda anasema ya kwamba nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kumuona ya kwamba alipokuwa akitoa takbira ya kwanza Allahu Akbar, kabla hajaanza kusoma anakaa kimya kidogo. Nikamuuliza, ya Rasulullah, mbona ninakuona baada ya kutoa takbira na kabla ya kuanza kusoma una taskutu hunaiha, yani unanyamaza kidogo. Hiki kimya unachokitumia hapa katikati unasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kumwambia maneno anayoyasema. Kwa hiyo dua ya kwanza ndugu zangu ambayo Muislamu anaruhusiwa kuitumia ndani ya sala yake ni dua hii aliyopokea Abu Huraira. Umefunga swala kama tulivyotangulia kusema, unaangalia sehemu ya kusujudu, unasema Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghribi Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danasi Allahumma ghsilni min khatayaya bilma'i wathalji walbaradi. Hii ni dua ya kwanza ya ufunguzi wa swala iliyothibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kuna dua ya pili ndugu zangu katika imani, vile vile imethibiti kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hii ni dua ambayo wengi wetu tunaifahamu, tumeihifadhi. Unasema subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Hii ni dua ya pili ambayo Muislamu unaruhusiwa kuitumia ndani ya sala, imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ni hadithi ambayo ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, na hii ni hadithi ambayo kaipokea sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda. Na Al-Imamu Shaukani rahimahullah katika kitabu chake cha An-Nailul Awtar alielezea kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu na Aba Sa'id al-Khudri na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhum walikuwa wanazitumia, yani wanatumia hii dua katika ufunguzi wa swala: subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Kwa hiyo ni dua ambayo Muislam unaruhusiwa kuitumia ndani ya sala. Aina nyingine ya dua ndugu zangu ni hadithi ambayo kaipokea Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, dua ambayo alikuwa anaitumia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ufunguzi, katika dua za ufunguzi wa swala. Hadithi kaipokea al-Imam Ibn Khuzaima katika sahihi yake, na vile vile wanachuoni wengi akiwemo Imamu Shafi katika musnadi wake, inaitwa Musnad Shafi'i. Ni hadithi ambayo ni sahihi.
Na akaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salati nabii sallallahu alayhi wasallama ya kusema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hii ni dua Waislam ya ufunguzi wa swala. Muislam jitahidi kati ya hizi dua tulizozitaja angalau ujue hata moja. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hii ni dua ambayo ni sahihi, imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, dua ambayo vile vile kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ni dua ambayo ni ndefu, inaendelea, lakini ukiishia hapo ana minal muslimin inatosha. Au kama umehifadhi unajua yale maneno yanaendelea mbele, haina tatizo kuyasema. Mfano anaendelea kwa kusema Allahumma anta almalik la ilaha illa anta anta rabbi wa ana abduka dhalamtu nafsi wa ataraftu bidhanbi faghfir li dhunubi jamia innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha illa anta labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu biyadaika washarru laysa ilayka ana bika wa ilayka tabarakta wa ta'alaita astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni dua miongoni mwa dua za al-istiftah, dua za ufunguzi wa swala. Vile vile ndugu zangu katika imani, zimepokelewa dua nyingine katika dua za ufunguzi wa swala. Muislam yote hii Mtume sallallahu alaihi wasallama yani anafanya taisiri, yani wepesi, kwa maana ikiwa hii huiwezi unatumia nyingine ambayo unaiweza, na ikiwa zote unaziweza basi unakuwa unachanganya changanya, kipindi fulani unatumia hii, kipindi kingine unatumia dua nyingine. Waislamu, katika dua ambazo zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni pale unapofunga sala, Allahu akbar, unasema Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard alima alghaibi washahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi biidhnika innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hii vile vile ni moja miongoni mwa dua za ufunguzi wa swala. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil fatira samawati wal ard alima alghaibi washahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min alhaqi biidhnik innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim. Hii ni dua ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi ambayo ameitoa Bibi Aisha radhiallahu anha. Na mpaka kuitaja Bibi Aisha radhiallahu anha, aliulizwa na sahaba mtukufu Abdurrahman ibn Auf radhiallahu anhu arda, alipomuuliza mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha ya kwamba ni dua gani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiitumia katika sala yake, Bibi Aisha akamtajia hii dua. Na hizi dua Waislamu Za ufunguzi wa swala, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anazisoma kwa sauti ili Waislamu wajue kwamba kuna kitu fulani kinafanywa. Wakati mwingine anakaa kimya lakini anatikisa midomo. Maswahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona umekaa kimya? Kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu arda. Vile vile Waislamu katika dua za ufunguzi wa swala ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Hadithi vile vile kaipokea Imamu Muslim, na anasema Anas kwamba siku moja tulikuwa tunasali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi akaingia bwana mmoja msikitini. Mmoja miongoni mwa maswahaba radhiallahu anhum akaingia msikitini hali ya kuwa pumzi yake inatoka kwa nguvu. Unajua kama mtu labda amekuwa amekimbia, sasa ile kuchoka, unaona pumzi inatoka kwa nguvu. Sasa yule sahaba akaingia, yani alikuwa na hema kwa nguvu. Alipofika katika safu, baada ya kufunga mikono, Allahu akbar, akasema alhamdulillahi kathira, akasema alhamdulillahi kathira tayyiban mubarakan fihi, alhamdulillahi kathira tayyiban mubarakan fihi. Haya maneno tu. Hii ni dua miongoni mwa dua ya ufunguzi wa swala, alhamdulillahi kathira tayyiban mubarakan fihi. Baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema ya kwamba niliona laqad raaitu 12 malakan yabtadiruna ayyuhum yarfauha. Hadith kaipokea Imamu Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, niliwaona malaika 12,000 wanakimbia ili nani atakayekuwa wa kwanza kupeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na thawabu zilizopatikana katika dua ya ufunguzi wa swala. Kwa hiyo alhamdulillahi kathira tayyiban mubarakan fihi ni moja miongoni mwa dua za ufunguzi wa swala. Vile vile katika dua za ufunguzi wa swala, ndugu zangu katika imani, ni kusema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Hii ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kaipokea vile vile Imamu Muslim. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ya kwamba dua hii mtu akiisoma katika dua za ufunguzi wa swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya abwabu samaa, milango ya mbingu inafunguliwa ili hii dua ipande haraka, ndugu zangu katika imani. Na hii ni kutokana na bwana mmoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama anavyoeleza Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma ya kwamba alikuja bwana mmoja akaingia msikitini, kisha akasoma dua hii akasema: Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama akakiri na akathibitisha kwamba ni dua ambayo ni sahihi. Hapa kuna tambihi, ndugu zangu katika imani. Baadhi ya watu wanadai ya kwamba hadithi kama hizi, kwa maana kitu ambacho amekifanya sahaba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na Mtume akakisapoti kile kitu, kwamba wenyewe wanayo nafasi ya kufanya jambo la bid'a ndani ya dini.
Tunasema ya kwamba hapana. Wewe unapofanya uzushi ndani ya dini, kwamba kitu umekiona ni kizuri kutokana na akili yako na fikra zako ukakiingiza ndani ya dini, hoja yako ya kwamba hata huyu swahaba amesema hii dua na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaithibitisha akakiri mbele yake, tunasema ya kwamba wewe unaleta uzushi ndani ya dini. Nani ambaye huyo uzushi wako atausapoti kama ni mzuri? Huyu sahaba amesema haya maneno, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukurata wa asila, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akathibitisha jambo hilo. Sasa wewe unaleta uzushi wako, nani atathibitisha kwamba ni mzuri? Na aliyakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba kila uzushi ni upotovu, na kila upotovu utamuingiza yule aliyeuzua upotovu huo katika moto wa jahannama. Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo ya kuzuazua ndani ya dini. Vile vile Waislamu, katika dua ambazo zimepokelewa za ufunguzi wa swala ni dua ya Bibi Aisha radhiallahu anha, hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile Imamu An-Nasai na vile vile kaipokea Imamu Muslim, na kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika kitabu chake Sifatu Salatu Nabii sallallahu alayhi wasallama, kusema Allahu Akbar mara 10. Yani umefunga sala Allahu Akbar, unasema Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar mara 10. Alafu unasema Alhamdulillah mara 10. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah mara 10. Ukimaliza mara 10 unasema subhanallah mara 10. Subhanallah, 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 subhanallah mara 10. Ukimaliza mara 10 unaleta astaghfirullah mara 10. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 10. Hii ni dua ya ufunguzi wa swala. Subhanallahi mara 10, alhamdulillahi mara 10, Allahu akbar mara 10, astaghfirullahi mara 10. Ni jambo ambalo limethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, hizi dua ambazo tumezitaja ni dua za ufunguzi wa swala. Muislam upo huru, unaruhusiwa kuzitumia hizi dua. Sala ya alfajiri umetumia subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka smuka. Sala ya dhuhuri ukatumia wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi. Sala la asiri ukatumia subhanallahi mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, astaghfirullahi mara 10, hivyo hivyo. Lakini katika sala moja hairuhusiwi Muislamu kuzikusanya hizi dua zote kwa wakati mmoja, au kusoma dua mbili kwenye sala moja. Ni jambo ambalo halikuthibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, huu ulikuwa ni ukumbusho kuhusiana na dua ya al-istiftah, dua ya ufunguzi wa swala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wakati tukiwa tunaswali tuwe tunatumia dua ambazo amezifundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu awasamee mashekhe zetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atufufue tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء، احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دعها.